Mbili, tatu.
Niwape pongezi sana, pongezi ya wazo na mpaka kufikia, maana wazo ni jambo moja, kufanya implementation ya wazo ya idea ni jambo lingine, na kubwa ni katika dhima yenu na nia yenu ya kuona mazingira yetu yanakuwa safi na salama. Lakini la pili ni swala pia la ajira, katika jambo ambalo mimi ni mbunge wa jimbo la Kibamba, lakini naitokana na Chama cha Mapinduzi. Kubwa humu ndani ya ilani ya Chama cha Mapinduzi inasema ajira milioni 8 katika kipindi cha miaka 5. Kwa hiyo nikushukuru pia, naendelea kumsaidia Daktari Samia Suluhu Hassan katika swala la ajira. Leo mnaniambia sasa hivi mnaajiri takriban vijana wetu wa nafasi ya cheti, diploma, lakini hata degree, ambao naamini wengi wao wanatokea kwenye chuo chetu cha Rugemalila. Tuna chuo hapo Ubungo maji. Sasa hiyo ni jambo kubwa sana. Kwa hiyo mnatusaidia kuona tunaongeza zile idadi ya watu milioni 8 kama ajira katika kipindi ambacho kinaenda mbio sana cha miaka 3. Kwa hiyo ninawashukuru sana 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 sana. Lakini ndugu mkurugenzi, nimezungumza vizuri sana. Haya mambo ya huduma ni lazima tuangalie ubora wake, na hasa mambo yanayoenda kwenye mwili wa binadamu. Nimewasikiliza vizuri sana. Umenieleza teknolojia mnaotumia karibu mbili, lakini sio tu mbili, mchakato wake mpaka maji haya yanafikia kutumika na Watanzania ni lazima yawe yamepata ithibati na shirika letu la viwango TBS. Jambo kubwa sana, nakupongeza sana kwenye hilo, kwa sababu sisi kama nchi tunamtegemea TBS kutuambia huduma hii ipo salama. Kwa kama maji haya yanapata ithibati ya TBS, nataka niwaambie Watanzania na wananchi wa jimbo la Kibamba wote kwamba maji haya ni salama kwa kutumia. Lakini ziada, ndugu mkurugenzi, umezungumza juu ya bei. Tunajua hali ya uchumi kwa sasa ni changamoto kama nchi, tunajua sana. Lakini ulivyo mzalendo, hujaja hapa kutafuta super profit, faida ya viwango vya mbali sana. Mimi niwashukuru kwa maana leo lita moja hapa ya maji ya Heritage Drinking Water, maji lita moja ni shilingi 200. Makofi kwenye hili.
Kampuni yetu inatumia teknolojia ya reverse osmosis. Reverse osmosis ni teknolojia ambayo inachakata maji kwa kuyachuja mara nne. Inachuja kulingana na machujio mbalimbali, kubwa, dogo na dogo kabisa, ambalo wanasema ni nano filter, yani ni dogo sana, hakuna kitu kinaweza kubaki chochote kile. Na baada ya kuchujwa maji haya huwa yanachujwa kwa mara mwisho, lakini pamoja na kuwa sterilized, kwa maana ya kuondoa vijidudu vyovyote vile ambavyo vinaweza kuwa katika maji haya. Na baada ya kumaliza kuchujwa na kuwa sterilized, huwa tunawaita watu wa TBS, shirika letu la viwango la taifa, waje wachukue sampuli na wanapeleka maabara, wanapima kemia na pamoja na biolojia. Na baada ya hapo, kama wakishajiridhisha kwamba maji haya ni safi na salama kabisa kwa kiwango TZS 789 na kiwango EAS 12, wanatupa vyeti vya ubora. Hivi tunavyoongea, kituo chetu hiki cha Kimara Terminal tayari tuna vyeti vyote viwili tayari kwa uzinduzi.
Kwa majina naitwa Elizabeth Robert, natokea Kimara. Jamani, tumekutana na maji hapa. Maji ni mazuri jamani. Kwa kilima kitopandisha daraja hili, ukifika hapa lazima unywe maji. Maji bei rahisi.
Naitwa Abdarahmani Suleimani Hamis. Huduma ni nzuri, tumeipokea kwa mikono yote miwili. Kiukweli inawasaidia sana Watanzania kwa sababu ukiwa na pesa ndogo una uwezo wa kunywa maji na kukata kiu kwa shilingi 200 tu. Hii huduma kwa kila Mtanzania ambaye anapita kwenye makazi haya au eneo hili itamsaidia sana, kwa sababu atakuwa ana save hela. Kingine anaweza akapata faida ya chupa kama hii, kwa sababu chupa zao ni ngumu na unaweza ukaitumia mara kwa mara. Pia kingine tunamshukuru Mheshimiwa Mbunge kwa sababu yeye ndo amesababisha kusukuma kwa kiasi kikubwa mpaka huduma hii imefika mahali hapa.